Je, unajua kinachoendelea nchini Kenya? Katika kaunti ya Kilifi, msitu wa Shakahola, kumekuwa na shughuli ya ufufuaji wa maiti wanaosemekana ni waumini waliofunga mfululizo hadi kufa na njaa ili wamwone Bwana Yesu. Takriban maiti zaidi ya 100 wakiwemo watu wazima na watoto wamefukuliwa, huku baadhi yao wakiwa katika sehemu moja. Wapo wachache waliookolewa wakiwa katika ibada hiyo ya kufunga katika msitu wa Shakahola wakiwa mahututi na kukimbizwa hospitali. La kushangaza ni baada ya matibabu walisisitiza kurudi msituni humo kuendeleza ibada yao. Cha kustaajabisha ni kwamba wafuasi wengi waliojiunga na itikadi hii baadhi ni wasomi na watu walio na shughuli zao na nafasi. Lau wengi watatafakari kuhusu mienendo ya Kiislamu wasingeona itikadi kama hizi. Uislamu una haki ya kulinda dini, nafsi, mali, heshima na mtindo wa maisha.
Yasitokee kama haya ambayo kwamba leo yatokea katika Kilifi County. Lakini Uislamu ukwambia usende ukawadanganya wenzako, kenda ukawazika, kwa sababu uhai na kuhifadhiwa nafsi ya mwanadamu, Uislamu umeweka ni jambo la pili kati ya mambo matano ambayo mwanadamu yoyote ayahitajia katika maisha yake. Jamani, njooni katika Uislamu. Uislamu si bakhili na Waislamu si mabakhili, tutawapata mafundisho bure. Musiingie msikitini, msiukubali Uislamu, lakini yachukueni haya mafundisho mazuri mukae nao katika maisha yenu. Binadamu yote ahitaji kuhifadhiwa dini yake. Binadamu yoyote ahitaji kuhifadhiwa nafsi yake, asiuliwe, asimalizwe. Binadamu yoyote ahitaji kuhifadhiwa akili yake, akili isigeuzwe, isitiwe wazimu na ikapotezwa. Binadamu yoyote ahitaji kuhifadhiwa heshima yake na kizazi chake. Binadamu yoyote ahitaji kuhifadhiwa na kulindiwa mali yake.
Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu.